Nakuuliza, hii nyumba mwisho ulilipa lini?
Miezi 2.
Eh, miezi 2. Hata hujui, si ndio? Hata hujui kabisa. Sasa Hii nimekuletea zawadi yako, usikuwe mbaya sana.
Last year ama. Ah, nado nachanga hizo bwana. Pesa iko kwa simu na hapa M-Pesa haiko.
Unajua vijana wenye mnajifunga hizi vitu kwa kichwa, mmetuchukulia malandlord sisi ni wajinga sana.
Ama nifulize.
Eh, ufulize.
Eh.
Sasa si unajua namba yangu, utafulizia huko.
Ah, nado nachanga hizo.
Zikiingia na kufungulia nyumba.
Tulia kwanza nado. Hizi vitu kuelewana.
We ni customer yangu kijana.
Eh.
Siwezi kufanya mbaya.
Sasa unajua-
Ukishali, sitaki story mingi. Miezi 3 hujawahi lipa. Alafu unakuja unaniambia ati kuna vile deal inaivana tu.
Naweza kupea 50 alafu uende, alafu sasa kesho kuje zingine.
Eh.
Lakini kwa naweza toa 50.
Sasa ngoja serikali ya baba mtakuwa mnapeana hizo mapesa.
Sasa uko serious?
Ah, niko jokes, napenda jokes. Napenda jokes sana. Kuna kingine kanakuaga huko. Ah, vijana. Huko? Hata mimi jaka bachendako. Emika mingi mporangwe.
Ah, kwa lumfika ndio nilikuwa naenda kuleta rent.
Ah, sijafika nimeapia. Kijana, unakaa kijana machachari sana. Unaenda kuleta rent wapi sasa vile umeniona?
Si ni huku kwa baba yangu.
Oh, baba yako?
Eh.
Yeye ndiye alikomboa hii nyumba. Sasa fanya hivi kijana, enda kwa baba yako ulete hiyo rent, si ndio?
Uharakishe.
Weka hapa ndugu yangu, kaa hapa. Huyo sasa ameenda kuleta rent.
Ndio.
Mnacheza na akili yangu sana. Sasa wewe utakaa hapa ndani na kufungia hapa. Ah, sikiza, mimi ndio na si nyumba ni yangu ndugu yangu.
Ni yako.
Eh, nyumba ni yangu, acha mimi ndio naongea. Akishanitumia hizo pesa ama alete na kufungulia. Usiku mwema ndugu yangu, unaweza na. Kaa ndani. Landlord ni wewe.
Landlord. Landlord.
Ah, mzani wefwe. Ma mwabola mbwena.
No.
Umanye akho oluyali khupuloti khuno niwe wandolakho niwe omusiani wanyala khwesiakho oluyali khupuloti khuno mba. Ne erendi yanje ulipi rent kijana?
Ah, pesa kulipa sio hoja. Wacha niende nikuletee pesa. Mama Brighton.
Mama Brighton wa nini na tunaongea mwanaume kwa mwanaume. Unaongeza bibi wa nini kwa mambo ya wanaume?
Siku niende nikuletee pesa, sikuwa natarajia unakuja.
Uko unatarajia unakuja leo ni tarehe? Huwezi jua leo ni tarehe ya kulipa nini rent.
Silikuwa imebaki yako siku nusu.
Siku nusu, si ndio ndugu yangu? Siku nusu. Sasa wacha nikwambie. Kuna place iko ready unaenda kuleta.
Iko tu ready.
Iko ready? Iligoja nikuje ndio ikuwe ready, sawa? Kama kuna ready, enda uniletee hiyo balance yangu.
Na wacha niende le Mama Brighton. Kwa mtoto.
Mama Brighton. Eh? Mimi umejua habari. Umejua mimi kuna kitu inanikula kwa kichwa, kitu inanishangaza.
Kama gani?
Uliona nini kwa huyu mwanaume? Eh? Walola sina kumusacha, khasacha khaingwa yako, walola khosi. Sisi wanaume watu wenye tuko na pesa tuko huku. Hamwezi kutuona. Eh?
Enyewe naona hata wewe you are very something. Kwako.
Yes, I have something. I have money. Money is not my problem by the way. Niko na pesa, eh? Uko unaona hizi nyumba kufikia huko hadi kuna zingine nataka kujenga pale pale. Rent ni 8,000 kwa siku, kwa wiki, kwa mwezi.
Eh.
Hmm? Hizo pesa unaweza chukua, hizo pesa unaweza kula. Hmm?
Sasa ndakulaje?
Bora tu ukubali Mama Brighton, eh? Bora tu ukubali. Si ukuwe tu wangu. Eh? Hiyo ni mambo rahisi, si tena tuende oh, kwa sababu kitu nini nini.
Sasa.
Eh.
Na sasa nikikubali sasa nitakaa wapi?
Ah, wacha Mimi ni mtu niko na manyumba. Unaona huyu kijana amekataa kulipa rent yake. Huyo nitatoa yeye. Hata ukisema saa hii natoa yeye. Unaishi pale. Nitakuwa nakuletea pale chakula. Nitakuwa nakuletea. Wewe umewahi kula mkate ya buffalo kweli? Kutoka uoleke kwa huyu mwanaume.
Hata sijui nakaaje.
Huyu hata hawezi kuletea Blue Band ya teli peke yake. Nitakuweka pale, nitakulinda vizuri. Eh? Bora tu ukubali Mama Brighton. Huyu mtoto tunamnunulia nguo mzuri mzuri, eh? Suti za Wajaluo, acha anatembelea hizi vitu za Wakamba. Ah ah. Anatembelea suti za Wajaluo. Eh? Bora tu ukubali ombi langu Mama Brighton. Eh?
Sawa, nimekubali.
Umekubali? Sasa hakuna shida. Hiyo maneno sasa wacha nimalizie customer mwingine hapa. Nitakuja kuongea hiyo maneno. Na mtu asijue.
Na sasa mzee wangu akirudi?
Ah, mzee wako tutapambana naye, hata tutapeleka yeye jela. Hiyo ni kitu rahisi, nitapigia askari wangu wako pale, wanapeleka yeye aenda akufie huko. Ha? Nitarudi tuongee. Wacha nione customer mwingine hapa.
Haya.
Asante, asante Mama Brighton.
Eh.
Eh. Gaidi ingine hapa. Kijana ako hapa ndani kweli? Kijana.
Unalala mchana?
Habari yako? Oh, Lando, unasemaje?
Unaniambia, unaniuliza habari yangu. Habari yangu ni pesa ndugu yangu.
Habari yangu salama.
Eh, yako salama, yangu haiko sawa.
Sawa, unasemaje?
Nini? Nipe rent.
Kwani unadai rent miezi ngapi?
Ujui kabisa unatoka kulala. Nipe rent ya miezi 3.
Miezi ngapi? Shilingi ngapi?
Nitapigia polisi.
Alafu unasema ni aje?
Nini? We kazi yako ni kuleta wasichana hapa ndani. Kuleta wasichana hapa ndani. Kila saa jogodo jogodo jogodo. Sasa rudi ndani.
Angalia.
Kijana, nitapigia polisi. Kidogo ni wewe. Rudi ndani, rudi ndani tuongee tukiwa ndani.
Najua.
Tuongee tukiwa ndani kijana yangu. Tuongee tukiwa ndani. Sasa fanya hivi. Ukishamalizana na yeye utanitumia pesa nitakuja kufungulia.
Oya, landlord, landlord.
Wewe ni rafiki yangu nakupenda, wewe unalipa rent ndugu yangu.
Hakuna wageni ufala hiyo jamani.
Unitumie ndio nirudi nikufungulie. Endelea na jogodo.
Sasa picha gani unaonyesha nani wewe?
Khesele utotoro okhesere Ronald mwana onyenya.